Habari, leo nitakwenda kuongea na kina mama ambao wamejifungua, wako katika kipindi cha kunyonyesha, lakini wanapitia changamoto ya chuchu au ziwa kupata michubuko kutokana na kile kitendo cha unyonyeshaji. Kwanza kabisa, karibu kwenye chaneli yangu, na kama ni mgeni ndo unakutana kwa mara ya kwanza na chaneli yangu, tafadhali na kuomba usubscribe. Kwa kufanya hivyo utakuwa mmoja wa mwanafamilia wa Yummy Lifestyle na itakusaidia wewe kupata masomo mbalimbali ninavyokuwa nikiupload, unakuwa wa kwanza kuyapata. Sasa nitarejea kwenye topic yetu ambayo ni changamoto hii ya chuchu au ziwa kupata michubuko kipindi mama anaponyonyesha. Hali hii inaweza isiwatokee baadhi ya kina mama wote, lakini ikatokea kwa wachache wao. Na hii hali inatokea pale ambapo mama anakuwa hana uzoefu mzuri wa unyonyeshaji, namna anavyomweka mtoto kipindi anamnyonyesha, yani ule mkao wa mtoto kipindi anamnyonyesha na ni namna gani mtoto ananyonya. Hivyo ndivyo mara nyingi hupelekea tatizo hilo la chuchu au ziwa kujikuta mama anapata mchubuko, anapata vidonda, kwa hiyo inampelekea kupata maumivu makali au uchungu kipindi anavyokuwa akimnyonyesha mtoto wake. Tatizo hilo unakuta linampelekea mama anakuwa hajisikii vizuri au anakuwa hapendi kitendo cha kumnyonyesha mtoto wake. Kwa sababu gani? Hii ni kwa sababu muda atakaotaka kumnyonyesha mtoto anajikuta anapata maumivu makali kwenye ile michubuko au vile vidonda ambavyo amevipata kutokana na unyonyeshaji. Na nakwenda kuelezea hii inatokeaje. Hii inatokea kama mwanzo nilivyosema, mama anavyokuwa hana elimu ya kutosha au hana uzoefu au ujuzi wa namna ya kumweka au kumposition mtoto kipindi cha kumnyonyesha. Kwa hiyo unakuta mama anamweka mkao ambao mtoto anavyokuwa ananyonya, inajikuta hii sehemu ya juu tunaita hard palate inakuwa inagusa ile nyonyo au chuchu, hivyo inapelekea mchubuko. Hii hard palate naweza nikasema kwa Kiswahili ni kama ile sehemu ya juu ya fizi, ile ya juu ngumu, juu kidogo kwa ndani kidogo, sijui hata nielezeje kwa Kiswahili, lakini ndio hiyo inayokuja inapelekea huo mchubuko, kwa sababu mama anakuwa hajamposition mtoto katika mkao mzuri ambao unamfavor mtoto kunyonya bila ile hard palate kusuguana na ziwa au nyonyo. So mama atafanya nini kama ameshajikuta amepata hali hiyo? Kwa mama ambaye tayari amekwisha kupata hiyo hali ya mchubuko au vidonda kwenye chuchu au sehemu ya ziwa, kitu cha kwanza kabisa anachoshauriwa ni kuosha ziwa vizuri, lakini unashauriwa pia kulikausha vizuri pale mtoto anapomaliza kunyonya, lioshe na ulifute, ulikaushe vizuri kwa kitambaa cha cotton au pamba. Lakini pia mama unashauriwa kuvaa, kama kwa wale watumiaji wa blezia, unashauriwa kutumia blezia zilizotengenezwa na pamba. Kwa nini unashauriwa hivyo? Kwa sababu pamba itaipa nafasi chuchu ina nafasi ya kuingiza hewa na kufanya sehemu ya chuchu kukauka vizuri, tofauti na matilio mengine ambayo yanatunza joto ndani. Na kitu kingine pia, mama anatakiwa kuepuka kutumia sabuni kali au zenye kemikali nyingi kuoshea ziwa. Hii ni kwa sababu hiyo inaweza zikazidi kusababisha hiyo michubuko au ikairritate zile sehemu ambazo zina michubuko. Pamoja na kutumia bra za pamba, pia unashauriwa kutokutumia bra za kubana, brezia za kubana sana kwa mama ambaye ana shida hiyo ya mchubuko kwenye machuchu haishauriwi. Haya. Sasa pia wakati wa kunyonyesha, kama hali hiyo inakusumbua sana, huwa kuna vilainishi huwa wanashauri unaweza ukatumia hata mafuta ya nazi ya kula, inasaidia pale unapaka, inakusaidia kuondoa yale machungu. Haya, naamini mmejifunza kwa wale ambao wamepata shida hiyo, lakini unaweza ukaenda hospitalini kuangalia zaidi, kwa sababu unapopata michubuko hiyo inaingiza bakteria na inaweza kupelekea infection ambayo tunahamia kwenye ugonjwa mwingine. Kutoka hii inakuwa ni cracked nipples, inaingia tatizo lingine ambalo linaitwa mastitis, ambalo sasa chuchu linakuwa limeingiza bakteria ndani kutokana na ile michubuko, inapelekea hali wakati mwingine inaweza ikajikuta hadi unatunga usaha kwenye ziwa. Kwa ukiona hali hiyo imezidi zaidi ya siku 3-4, michubuko ile haijakauka na umefuata hivyo nilivyokuelezea, unakuwa unafuta vizuri, unakausha ziwa, unaweza ukaenda hospitalini kwa ajili ya vipimo zaidi au ushauri wa daktari akiwa anakuona, maana kutibu ukiwa unamuona mtu ni rahisi zaidi kuliko kumsikiliza. Asante kwa kunisikiliza na tukutane katika kipindi kijacho. Tafadhali narudia tena, kama ni mgeni usisahau kusubscribe na kushare na kina mama wengine wanaonyonyesha ambao wanapata tatizo hilo. Na kitu kabisa cha muhimu cha kukumbuka ni kwamba unapopata tatizo hilo la chuchu kuchubuka, haitakiwi uache kunyonyesha. Usistopishe kumnyonyesha mtoto ana miezi 4, miezi 5, kisa tu umepata mchubuko, unless otherwise labda wewe ni mama ambaye una maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tofauti na hapo, endelea kumnyonyesha mtoto wako. Asante na kwa heri.